Haya, tunanyanyua kwa nguvu, eh? Tunanyanyua kwa nguvu. Lakini wakati huo lazima tuhakikishe kwamba wale wameshika. Shika vizuri. Lazima tuhakikishe wale wameshika vizuri na wawe wametupa uhakika kwamba wameshika. Tayari. Vipi?
Msiba huu si wa Chuo tu, ni msiba wa kitaifa. Mwenzetu huyu ametumika na sisi, pamoja na kwamba na mimi na historia ya kusoma naye chuo kimoja, lakini pia ametumika kwenye chombo cha serikali na kuwatumikia Watanzania wote. Kwa maana hiyo, nitoe pia salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanza, ambaye tukio hili limetokea kwake na tumepoteza watumishi wengi wa taifa hili. Nitoe pia salamu kwa wanahabari wote Tanzania, lakini mahususi wanahabari wote wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuondokewa na mwenzetu huyu. Maneno ambayo tunaweza kuyasema, poleni sana. Lakini niseme jambo moja ambalo pia padri hapa amelisema, ambalo halihusiani na hiki kilichotokea. Tumekuwa na utamaduni usiofaa sisi wa Tanzania pindi watu wanapopata ajali. Baba Paroko, wakati nakuja hapa pale Kikafu tumekuta ajali mbaya, na hivi ninavyozungumza kuna mtu alikuwa dereva wa lori amebanwa, na mashaka kama umeshamtoa mpaka sasa hivi. Sasa pale Kikafu hakuna network, kwa hiyo lazimika tutafute namna ya kufanya kwa haraka, tukae pale juu, ndio nikampigia OCD, wakaja wanaendelea kumtoa. Lakini kinachonishangaza, wakati kuna mtu analia anaumia, wengine wana kamera wanapiga picha, na sio waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye gari na waandishi wa habari ambao kabisa ni wataalamu waandishi wa habari, hawakuhangaika kupiga picha. Wanaohangaika ni wale wanaopaswa kutoa msaada. Mimi niombe kupitia kusanyiko hili tubadilike. Tunapokuta mtu ana ajali mahali, hebu tutoe kwanza huduma, halafu kama kuna watu wa kutaarifu zitataarifiwa tu. Uhai wa mtu ni muhimu kuliko habari. Wanahabari wapo, wana taaluma yao, watatusaidia.
Tumekuwa na matukio kadha wa kadha kwenye miaka ya hivi karibuni kuhusiana na vifo vya waandishi wa habari, hasa vinavyosababishwa na ajali, hususan katika misafara ya viongozi.
Asante sana mwenyekiti kutoka Mwanza. Basi naomba nikaribishe tu msemaji wa mwisho kwa hiyo hesabu.
Tumekuwa tukipata maswaibu hayo kwa sababu tunakwenda kutekeleza majukumu yetu ya kawaida ya kikazi, lakini tunakatishwa maisha ama tunapata vilema kutokana na ajali.
Naomba wanahabari kutoka Daily News Dar es Salaam au Mwanza. Daily News kutoka Dar es Salaam na Mwanza kwa ajili ya kujieleza.
Niombe serikali kwa sababu bado kazi inaendelea kama jinsi ambavyo msemo wa kiserikali wa utendaji kazi.
Yeye nitampa dakika moja na robo. Naomba utaimalizia kwenye kutembea. Dakika moja utazungumza nasi.
Tunahitaji sana sasa kupata usafiri wa uhakika kwenye misafara ya mawaziri, misafara ya rais, misafara ya wakuu wa mikoa, wabunge na kadhalika.
Karibu sana kutoka Daily News.
Hii itatusaidia waandishi wa habari kutekeleza majukumu yetu kwa hali ambayo ni ya usalama zaidi. Waandishi wa habari wamekuwa wakipewa gari ya mwisho. Waandishi wa habari wamekuwa wakipewa gari ambayo inaonekana hii ni kuukuu ndio ya waandishi wa habari, hii ni mbovu mbovu ndio ya waandishi wa habari. Lakini kwa nini tusipewe gari nzima kama anaopewa mbunge, anaopewa waziri, anaopewa kiongozi mwingine yote ambaye mnaongozana naye kwenda kwenye msafara?
Asante, nafungia hapo dakika zangu na sauti imeishia pale dakika zilipoishia.
Kazi yetu ni ya muhimu sana, na chokwenda kukifanya kule kama sio wanahabari hamna jamii itakayojua chochote, hata jamii inayomzunguka. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa serikali kwamba ituhakikishie usafiri salama na wa uhakika kuhakikisha tunafika.
Msemaji mwingine kama yupo, sije nikasema MC Toro imenibana, karibishe basi. Katika hilo naomba nimkaribishe mwenyekiti wa jumuiya husika, Jumuiya Mtakatifu George, karibu akusii, utaratibu wa kusali, karibu sana.
Hatusemi hili limesababishwa na ubovu wa gari, lakini mara nyingi ajali zilizotokea nyuma tunazo takwimu zisizo rasmi sana, zinasababishwa na ubovu wa magari, zinasababishwa na kutokuwa na uimara wa gari, zinasababishwa na madereva kutokuwa watulivu wanapotuendesha.
Naomba kila mmoja atakuja kuzungumza. Baada ya hapo nitamkaribisha msemaji wa familia maneno ya shukrani. Mwisho nitamkaribisha mzee wa ukoo kwa neno la kuvunja tabu.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba serikali ikishakamilisha hilo ituachie kazi yetu wanahabari kuhabarisha wananchi habari.
Karibu sana wasemaji wangu watatu, karibu sana.
Lakini tunatoa pole kwenye familia zote ambazo zimepoteza wanahabari. Tumekuwa ni marafiki zetu katika tasnia, lakini pia wamekuwa ni ndugu zetu katika tasnia. Hii inaweza nikasema kwamba tunapoona kifo kwa imani yetu tunaamini kabisa kwamba ni eneo la kutukumbusha kumrejea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanahabari wametajwa kwenye vyombo Mbalimbali, lakini wanahabari wametajwa kwenye vitabu pia vya Mwenyezi Mungu. Bible wametajwa, kwenye Qur'ani pia wametajwa. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa serikali tuangalie sisi kama wanahabari.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.